Vifaa hivi vinatumia hela nyingi sana za Watanzania. Yaani iwe ni kodi yao, ziwe ni zile ambazo serikali inahangaika kukopa, ni fedha nyingi. Na Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi wa makusudi. Nchi yetu ni kubwa kama mnavyosimulia hivi, kwa mwezi upeleke watu Dar es Salaam 15 au Mbeya, bado ni gharama inazidi zaidi. Kwa sasa niwaombe sana, wajibu wa kuvitunza hivi vitu, tuvitunze, vidumu, viendelee kusaidia watu wetu. Na nyinyi mnaona mna passion ya kusaidia watu, lakini utaendelea kuwasaidia kama hivi vifaa navyo vimetunzwa. Kwa hiyo sina wasiwasi na uzalendo wenu, lakini ni muhimu kukumbushana kwa sababu ya hizo gharama kubwa ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuwezesha wananchi wetu kupata huduma bora zaidi za afya. Na labda niwahakikishie, msije mkasema makamu wa rais yeye anapenda vifaa tiba tu, lakini na nyinyi hatujawasahau. Mheshimiwa Rais ya dhati kuhakikisha kwamba madaktari, wauguzi, wataalamu wetu wote wa afya, basi kile ambacho kinawezekana tunaendelea kuboresha mazingira ya kazi kwa kuwapa vitendea kazi kama hivi, lakini hata maisha yenu kwa ujumla. Kwa hiyo mkae mkifanya kazi mkijua serikali inathamini sana huduma yenu nzuri kwa wananchi wa Tanzania.